Wakizungumza wilayani Itilima mkoani Simiyu, wanachama na viongozi hao wanatoa msimamo wao.
Mheshimiwa Mbowe ajiengue katika uchaguzi huu, akae pembeni. Cha msingi tunataka mabadiliko, ila endapo kama akibakia Mbowe kwenye wenyekiti ngazi ya taifa, mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nitakuwa nimejiengua moja kwa moja.
Leo hii Mbowe anaenda kutoa milioni 250 kwenye uchaguzi huu wa chama. Hiyo milioni 250 angeleta huku kwenye majimbo, angeleta kwenye kanda, angegawa hata kwenye kanda milioni 10 10, tukipata jimbo hata shilingi 100,000 inatusaidia. Lakini leo hii unaenda kutoa kwenye uchaguzi kwa sababu ule uchaguzi ana manufaa nao yeye kama yeye, sio sisi wanachama. Kwa hiyo mimi baada ya Mbowe kushinda nitajiondoa Chadema.
Miaka 20 inatosha, 21 inatosha. Yeye atakuwa kama mshauri, akae pembeni kama alivyokaa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na aliona hivyo akakaa pembeni akashauri, atakuwa mshauri mzuri.
Viongozi na wazee wa chama hicho wakatumia fursa hiyo kutoa rai kwa Mbowe kutumia busara katika kuwasikiliza wanachama wake.
Lissu tunamhitaji kwa sababu moja tu. Kwanza anahitaji mabadiliko, reforms. Kila siku tunaimba reforms upande wa CCM, wafanye tume huru na kadhalika. Kwa hiyo tumeona reforms zianzie kwenye chama. Mbowe ni mwenyekiti wetu, ametuleta mpaka hapa. Miaka 21 inatosha.
Tundu Lissu tungependa hao vijana wetu, wanachama wetu tuliowatuma waweze kumchagua Tundu Lissu, ni pamoja na wanachama wengine wa kitaifa kutoka mikoa mingine, tunawaomba waweze kumchagua, na hawa tumewatuma wakalete jina la Tundu Lissu.
Kutoka hapa katika mkutano wa Chadema wilaya ya Itilima mkoani Simiyu, Teddy Kilanga, ITV.